Aliyemtokea. Lazima umjengee madhabahu Mungu aliyekutokea, aliyekuponya, aliyekutoa kwenye mateso, anayeinua maisha yako. Ndio maana wanashangaa sana watu mnatendewa mambo makubwa sana, lakini hamjali madhabahu, hamjali nyumba ya Mungu, eneo lililotengwa kwa ajili ya Mungu kukutana naye. Watu hawana habari. Mnafanikiwa, mnatengeneza nyumba zenu tu. Huo ni udhaifu. Lazima Mungu ambaye amekutokea uonyeshe kufanya jambo kwa huyo Mungu kupitia mali zako. Sasa hivi hata ukiulizwa kwenye madhabahu hii umefanya kitu gani, huwezi kuwa na maelezo yaliyonyooka. Nimefanya hiki, nimefanya hiki peke yako, sio mpaka kampani ya wengine. Nimefanya hiki na hiki nimefanya na hiki nimefanya na hiki nimefanya. Madhabahu ni eneo la kuheshimiwa sana, ni eneo ambalo sio kila mtu anaweza tu akapanda ovyo ovyo. Kwa watu wanaojua miko ya kimadhabahu na walio na ufahamu. Na mara nyingi sana wanaohudumu madhabahuni wanakuwa ni watu waliotengwa kwa ajili ya wahudumu wa madhabahu. Mtu mwingine hata kukanyaga huruhusiwi. Hizo ni nidhamu za kimadhabahu, miko. Mstari wa 7, akamjengea madhabahu Mungu aliyemtokea. Kwa hata wewe anza kufikiria kwenye madhabahu ya huyu Mungu aliyekutokea unawaza kufanya nini? Sivi tunaweza tukaona hapa kuna rangi. Kuna mtu mmoja alikuja akapaka rangi kwa hela yake na kwa ujuzi wake akaondoka, na imepauka, na wewe upo tu unasubiria tena mtu mwingine afanye. Na alifanya kwa sababu aliona Mungu kwa hiyo madhabahu. Kama utaimarisha mahusiano yako vizuri na madhabahu ya urejesho, mali zako zote zilizochukuliwa zitarejeshwa. Haya ndiyo maisha yatakayokuwa ya kwako. Mwanzo 13 mstari wa 2. Utakuwa tajiri sana. Kwa sababu utajiri hautokani na ujanja, unatokana na nguvu ya Mungu.